Much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough. And William Ruto, wewe umezoea uongo. Can you make up your mind why you betrayed Rigathi Gachagua at the mountain? Because you keep on giving reasons, different reasons every day, depending on where you are. Siku ulitaka kunifukuza, uliita Wakalenjin, ukaambia ati nataka kupindua serikali yako tukiwa na Gen Z. Ukaita wabunge ya mlima, ukaambia naitisha wewe bilioni 10 kuliko unipatie, wacha ugawie. Ukakakaa ukalizwa na wazungu, iko shida gani? Ukasema I'm divisive. Ukatafuta watu ya Raila, ukaambia hii mtu ni mkabila, anaitisha shares ya mlima, ndio mmekosa shares. Mkinisaidia kumfukuza mtapata shares yenu. Leo unasema sisi ni wezi. Can you make up your mind as to why you betrayed Riggy G and the mountain people? Make up your mind. Look for one reason before the next election so that you can tell the people, because it will be an election issue. Na mimi nilikuwa nimemwambia hii Kasongo usiguze mlima. Si nilimwambia? Aliguza hakuguza? Iliteleza haikuteleza? And I told him, in this mountain, betrayal has no remedy. It's never forgiven. It is punished. Your punishment is coming. So make up your mind why you betrayed us, why you betrayed the mountain. Don't give different reasons depending on where you are. Unajua hii mtu wako uongo mpaka ile uongo ya kwanza anasahau. Mundu we maheni nginya gukira mwaki wa kiunjuri. Eh? So, Reverend Father, tunaomba kwa heshima. Mkipata nafasi muombe William Ruto. Awache uongo. Ati aokoke. Si alikuja hapa na Biblia akatuambia ameokoka. Akatutanganya. So mimi nataka niseme tutaendelea. And we are going to protect public property. Mashamba amechukua ya Raphael Tuju. Saa hii nimeambiwa na mtu nikija, shamba ya George Nyanja, mjumbe wa Limuru, 31 years, anataka chukua. Shamba ya Magogo, Arthur Magogo Kinyanjui, mamake ni bibi yake ni mjane, hiyo shamba amenyakua. Nyinyi andu a Githunguri, mundu ucio mangicoka inyuĩ nginya Githunguri ndĩirĩ ĩno yanyu ĩno ya fresha ĩno no gũthiĩ gũthiĩ. Na ndĩraiguire wa Mĩcara akiuga atĩ mũramwĩrire mũcoke gwa Kasongo, nĩguo aramwĩrire.